Ligi kuu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 katika dimba la Azam Complex Chamazi kuzisaka alama tatu katika hatua hii, na timu zikiwa zinaingia ndani ya dimba kwa ajili ya kwenda kuzisaka alama tatu. Mbeya City mchezo wa kwanza ambao walianza vibaya, lakini kwao Geita Gold wakionyesha umwamba katika michezo yao yote mitatu bila shaka na kupata nafasi ya kufika ama kutinga robo fainali ya michuano hii, wakipeana mikono kabla kwenda kuminyana katika dakika 90 za mchezo ama dakika 45 za kipindi cha kwanza. Bila shaka kikosi cha Geita Gold wakianza na mfumo ingia ndani, wakionekana kipandishana morali. Kikosi cha Mbeya City
Huu ni mchezo wa hatua ya mtoano. Nani anakwenda kumfunga paka kengele? Jopo la waamuzi pamoja na match commissioner.
watachanga vipi karata zao ni swala la kutazama. Naam, asalamu alaykum na karibu sana katika mchezo wa robo fainali, ni Geita Gold dhidi ya Mbeya City. Iliyekuwa nzuri kwa Kelvin Komba, huyo ni kocha Aidani Rasmus, anaweka mpira mrefu kumtafuta Kevin, anagusa kwa kichwa kule, kwa ni mwepesi sana, kianza kwa spidi ya juu na kutengeneza jaribio zuri ambalo
Ni mpira murua kweli kweli ambao ulijazwa Majalo na alifanya kile ambacho alipaswa kufanya. Azam FC pamoja na timu ya Mtibwa Sugar ni timu ambazo kusema kweli zilikuwa zinaonekana kabisa kwamba zimejiandaa vyema kuelekea kwenye michuano hii.
kwenye nafasi tena kwao kule pembeni imefika vyema kwa Jacob Lucas. Jacobo ameitupa kati huku vyema na kuiacha tena. Samuel Peleka anaweka mpira ndani mrefu kwa Kevin Komba, anaugusa kwa kichwa lakini unashindwa kuwa na majibu yoyote. Haya, kwao tena Majidi Ntate pembeni kule anaweka mpira mrefu kule mbele, ni nafasi nyao nyingine kwao Geita, lakini wametenda faulo.
Nicodemas Ntarema, angalia namna alivyokuwa anakwenda, akamtamanisha mlinda mlango ambaye alikuja pasi na mafanikio. Utajiuliza alikuwa anakwenda wapi, wakati Nicodemas alikwenda sako kwa bako na mlinzi, wakati
Saluja anakosa penalti ile na mpira unachagua kwenda nje, umeshindwa kutii maagizo ambayo ameyapelekea Saluja Mhoja.
amepoteza mkwaju wa penalty. Na hizi ndio nyakati ambazo unaona mlinda mlango analiona lango kubwa sana kama ikitokea penalty, lakini wanakosa hata mastaa wakubwa sana duniani. Kwa hiyo ni jambo la kawaida mno.
Haya, ni nafasi nyingine kwa Baraka kuweka kichwa kile, mpira unazama wavuni. Ni Mbeya City. Ni jaribio zuri ambalo limetengenezwa baada ya Geita kukosa penalti. Wanaonyeshwa hapa namna ya kulifunga bao, namna kukwamisha mpira kimiani. Ni Mbeya City, vijana wa kizazi kipya, ni wana zambarau hapa, na ile ile staili yao ya kuuzi ya kukera vijana wa Mbeya City, wanaokera hapa vijana wa Geita. Nafasi nzuri katika eneo zuri.
Ni bao tamu mithili ya asali. Alisafiri angani akaganda kama sekunde 2-3 hivi, akatia utosi wa maana kweli kweli. Mpira unakwenda kucheza kwenye kamba. Magoli kama haya mara nyingi unapokosa kufungwa ukaenda kufungwa ndani ya dakika hiyo hiyo, tunaita zero distance return goal. Kwako Saif Bongi
Mchezo umetulia sasa, tutazame Geita itakuwaje. Haya, nafasi nyingine kwa Nicodemas, anaweka mpira ule, pasi nzuri, oh! Piga mwamba.
kuingia kwenye kamba haikuwa bahati, alifanya kila ambacho alipaswa kufanza kwa nyakati hizi. Piga cross dongo, lakini mpira umekataa kuingia kwenye kamba la, kwa sababu ya grafi yake kupanda. Vitu hivyo, vitu hivyo, vitu hivyo, mambo hayo. Mtu kapigwa tobo hapa.
Inaonyesha uwezo mkubwa sana, enzi zangu hizo nikifanya makubwa.
Na alikuwa
Alikuwa anahitaji kuitulize Abda Kombo, kajikuta mpira umepenya.
sasa
Ni mawezo ambao wanaonyesha vijana hawa. Shelo Musa beki kweli kweli, wakitafuta nafasi ndio ambayo Aliweka Kelvin Komba. Huyu ni Saluja Mhoja.
Yes, Tona alikwenda akakosa penalty, lakini pia akakosa goli. Na angalia umakini, combination ya hali ya juu sana. Aliyepiga pasi ya kufunga ndiye ambaye alifanyiwa madhambi wakati penalty inakwenda kutokea. Kwa hiyo
Haya, wanayo tena, ni Majidi katika nafasi, anaweka pasi nzuri kumtafuta, alikuwa ni Nicodemas Ntarema.
wapewe nini vijana wa Geita Gold? Uliwekwa vizuri kweli kweli. A man on the space, the ball on the space. Mpira umeshindwa kukaa kwenye kamba. Wataalamu wa mambo wanasema pale ni kutap into.
Mpira ambao unapigwa ile na Baraka Mwalubunju, lakini unakuwa ni mwepesi. Raymond Masota anaweka mpira mwingi ule, lakini unakuwa ni mwepesi kwa Prince Chale. Ni Raymond Masota. Ya kwanza ilishindikana, ya pili ni vipi? Haya, mpira ule unababatizwa katika ukuta ule. Haya, kona nyingine nzuri, lakini anakaa vyema Prince Chale.
Dakika 40, kona moja tu imepigwa. Mlinda mlango alisafiri vizuri sana kwenda kucheza ule mpira. Kimuuliza vipi hali yako, unaendeleaje, mzima? Anakwambia uzima wa dema bwana. Mtu alikuwa na kulala manuari, ngoma ikapita ile. Angalia ngoma ameweka kwenye kidali ile. Zamani wanaita deep freezer.
Naam. Haya, Kelvin Komba inakuwa ni nyepesi ile, ameenda juu Kevin Komba,
Alisafiri angani akapiga kichwa mdundiko. Ukisikia kichwa mdundiko ndio hiki. Unakidundisha kumchachawiza mlinda mlango.
na mchezo una spidi kubwa unapelekea huoni kama dakika zinasonga mbele. Haya, ni nafasi nyingine kwa Mbeya City, aliutuliza chini chini na mwamuzi anasema tuendelee. Ni follow zaidi ya 4 ambazo amezipata Raymond Masota, ingawaje ameshindwa kuzitumia. Naam, ni half time, kipindi cha kwanza kimemalizika.
Anatuambia mwamuzi ameongeza dakika 3 manake
Makundi hayo ndo ambayo yamewakilisha kwenda katika hatua ya robo finali. Naam, asalamu alaykum na karibu sana katika kipindi hiki cha pili. Ni Geita Gold dhidi ya Mbeya City.
kwa vijana wa Geita Gold ambao wamesafiri kutokea Geita.
Haya, ni nafasi nyingine kule kwa Geita, mpira unazama kambani. Ilikuwa ni foul ambayo imekwenda kuchezwa na Raymond Masota na Nicodemas Ntarema anakwenda kuweka mpira kambani, lakini kipenga cha mwamuzi kinasikika. Anaashiria nini? Akiwa hapo chini Prince Chale.
Nicodemas Mtalemwa alishaweka mpira kwenye kamba, ndio jukumu la kwanza la mshambuliaji, lakini shuka la mwamuzi msaidizi ambaye yeye ndiye anatafsiri anaruhusiwa kutafsiri sheria ya offside. Lakini Nicodemas Mtalemwa, hivi ndivyo ambavyo mambo yalikuwa. Mlinda mlango alitoka kwenye eneo lake kwenye mpira wa kuwania wania, ni 50 kwa 50 aliyewini mpira. Lakini wakati huo tumtazame Kibendera. Wakati tukio hili linatokea, mtazame Kibendera ameonyesha kwamba ni foul na unakuwa ni mpira wa adhabu utapigwa kuelekezwa kwenye lango la Geita Gold. Mlinda mlango alitokea, hakucheza mpira, aliukosa mpira, akacheza kichwa cha mshambuliaji Nicodemas Mtalemwa. Yuko chini anaugulia maumivu, kitendawili kizito kweli kweli, na mwamuzi amefuata yale maagizo ambayo amepewa na mwamuzi wake msaidizi. Mambo yana mamboye bwana.
Ile maana ya kitendawili tega tegua, mwamuzi ametegua na kuwapa faida vijana wa Mbeya City. Ingali tukio ukiliangalia kwa picha marejeo, unaangalia na kuona Prince Chale ndo ambaye amekwenda kucheza mwili. Fanyaje? Wanakaa vyema vijana wa Geita.
Aliyeingia mwejezi nambari 16 ni Shafii.
Ni mpira wa kona ule ambao unakwenda kuchongwa na vijana wa Geita, unaguswa kwa kichwa lakini unakosa kuwapa faida.
Vijana wa Geita. Raymond Masota ndani ya boksi ni Saluja Mhoja. Sasa Saluja Mhoja anaweka cross ile, bado namna gani pale, wanaondosha Mbeya City, wanakaa vyema, imewekwa kwa Shafi Faida. Sasa mpira wa kurusha akiugulia maumivu, akiwekwa chini kwa ajili ya kupata matibabu ama mlinda mlango wa Mbeya City. Hivi ndo ambavyo jaribio lilekwa vyema na Saluja Muhoja, lakini mlinzi wa kati akapambana na baadaye Prince Chale akaenda kuiondoa mauzauza yale kabisa. Shafi Ngesa ambaye ameenda kuchukua namba ya Samuel Peleka anakwenda kuamshwa baada ya kupata matibabu, akionekana akishikilia bega lake, na ni kadi ya njano anapewa mlinda mlango wa Mbeya City.
Anaingia Bundala Gervas, jezi namba 21. Anatoka Jacob Lucas, jezi namba 10. Anaingia Tumsifu Mwaipaja, jezi namba 45.
Kuna mabadiliko ambayo yanakwenda kufanyika na Mbeya City, wachezaji wawili wakienda nje na wachezaji wawili wakiingia ndani. Watulivu wa kwenda kuanzisha mashambulizi.
Mabadiliko kwa Geita, kutoka Suluja Mhoja, jezi namba 50, anaingia Shija Abdallah, jezi namba 54. Anaingia Raymond, anatoka Raymond Masota.
Inawekwa cross ndani kule, inagongwa kwa kichwa, lakini inakuwa ni nyepesi mno. La utulivu ndio ambalo limeshindikana. Ni mpira mzuri katika eneo zuri, akajitahidi kwenda juu juu kabisa. Ni Ali Lundenga, kocha wa Mbeya City. Ni offside kwa mujibu wa line 2 wa Geita. Tazama ambavyo wamepambana kutengeneza jaribio hili, lakini limeshindwa kuwapa faida yeyote vijana wa Geita. Naam, bila shaka ameotea, inaonekana hivyo Nicodemas Ntarema. Ni Geita tena, imewekwa pasi mpenyezo vyema ile, lakini wanaondosha jaribio lile lisikamilike vijana wa Mbeya City. Na ile ambayo inaenda kuwapa nini? Haya, tutazame. Abda Kombo ameweka kona, lakini anaupaka mafuta mlinda mlango Charles Prince Charles anaenda kuchonga mpira wa kona ule. Imepigwa kona ndefu, itakuwaje? Lakini mpira unakuwa ni mwingi. Haya, bado huko ndani wanaweka kwanza, inababatizwa bila shaka ameunawa mpira ule, na ni follow ambayo anakwenda kupewa hapa Geita na Abda Kombo. Hivi ndo ambavyo Geita wamekwenda kutengeneza shambulizi zuri na mpira ambao umeenda moja kwa moja wana Geita. Abda Kombo anaweka mpira ule mwingi unakwenda nje. Wameongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji Mbeya City. Yuko chini tena mchezaji wa Mbeya City Anthony Mlingo anachukua kadi ya njano hapa. Naam, ilikuwa ni control nzuri ile, na ya pili akaenda kufanya, naam, alikuwa anakwenda kuwini mpira ule, lakini akajikuta anaenda kutenda madhambi ama foul. Kombo tena anaweka mpira ule wa follow ama wa ikabu, lakini unashindwa kutumika vile ambavyo unapaswa na unakwenda nje. Yuko pale Masim anaweka kona nzuri sasa ile, anagonga kwa kichwa Anthony Mlingo, anaupaka mafuta, bado ni bao! Ni bao! Ni bao ambalo limetengenezwa kwa mpira wa kona. Wana level scoreboard hapa Geita Gold. Ni dakika za jioni katika nafasi nzuri na inawapa nafasi ya kuchomoa hapa.
Geita Gold wanapata goli kupitia mfungaji Nicodemas Ntarema, jezi namba 46.
Wameshikilia bamba, lakini wameachia Mbeya City. Wame level scoreboard Geita. Kichwa kile ambacho alikipiga Anthony na baadaye kikakaa vyema kwenye guu la Nicodemas Ntarema. Wame level scoreboard, mzani huko balance. Alienda juu Prince Chale, lakini Nicodemas Ntarema alihakikisha mpira unazama wavuni.
What a ball, what a goal, what a scoring! Ameshangilia kwa nguvu zote Nicodemas Ntarema. Masim anajaribu kumchekecha, kibiriti kimejaa mabibi, anaambiwa mtujaribu, anaweka cross nyingine ndani, kile kwa kichwa, no! Limepigwa bao maridadi hapa. What a scoring! Bao zuri, mashabiki wa Geita imewafurahisha. Ni baadhi ya wachezaji ambao wako benchi, anawatunishia misuli, anaambia kwamba tuko vyema. Anauonyesha uimara wake kwamba wako strong viwango kweli kweli hapa.
Geita Gold wanapata bao kupitia mfungaji Shija Abdallah, jezi namba 54.
Bao ambalo limefungwa na Shija Abdallah,
Geita Gold 2, Mbeya City 1.
ilikuwa ni cross nzuri. Prince Chale alipambana kwa udi na uvumba kuhakikisha anaenda kulinusuru lango lake kuwa salama, lakini Shija Abdallah anawa kwenye mbili ni Geita, kwenye moja ni Mbeya City. Dakika 90 za mchezo zimemalizika kwa Geita Gold kupata mabao mawili na Mbeya City kuishia pale pale kwenye bao moja.
Mchezo.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.